Bado hatujafikia kwenye kiwango cha kuwa waombaji. Sisi ni wapendekezaji, kwa sababu tulipoingia kwenye maombi tulifikiri tunaomba Mungu atupe rais, halafu ilipotokea sote tumekasirika. Vijana katikati ya wiki waliopangwa kuja kuongoza maombi hawakuja, wanasema bado tuko huku chumbani chumbani, unajua. Nikagundua watoto nao hawajakomaa. Tuwe waombaji. Amen. Tuwe waombaji. Ijumaa kabla ya Jumapili ya uchaguzi nilikuwa nahubiri sehemu moja Vingunguti. Nilikumbushwa na mshirika aliyekuwa anafuatilia ibada siku hiyo. Bwana akaniambia na nikatabiri pale pale, nikasema kiongozi rais atakayechaguliwa na Mungu, siku anakabidhiwa cheti, mvua zitanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kumbuka mimi niko natabiri tu kwa sababu nilishaongea muda mrefu toka mwezi wa 12 mwaka jana. Nimeongea na kanisa hili la Habari Njema, nikawaambia rais atakayechaguliwa na atakayechaguliwa katika kutangaza Tanzania atakuwa ni mtu ambaye hatukumtegemea, hajulikani kabisa. Niliongea
Mungu twaomba iponye Tanzania, tumegundua bila wewe hatuwezi, tusaidie tutoke tulipo.
kwa watu, ile cheo iliyoko ndani yako itoke ionekane wazi. Na ninawatabiria, ngoja niwatabirie, kokote kule mnakofanya kazi, kitengo chochote mlichomo, rais wa awamu inayofuata hii tunayochagua mwaka huu. Nilishamtabiri miaka mingi, nilimtabiri, lakini sasa ukitabiri tabiri, kwa sababu tayari kipindi cha kampeni watu watasema unampigia kampeni. Nilitabiri mwaka juzi, nikatabiri mwaka jana, sasa manabii wote tuko kimya. Maana ukiongea unapiga kampeni kanisani, na mimi sio mwana kampeni manager. Nilishatabiri. Wale waliokuwepo wanamjua aliyetabiriwa na nabii, wanasubiri kuona akikalia.
Mungu twaomba iponye Tanzania, tumegundua bila wewe hatuwezi, tusaidie tutoke tulipo.
Kwa hiyo nyie mlikuwa mnaumia, mnapanda, mnateremka, mnagaragara. Mimi nasema watoto wangu nyie andaeni tu mchele mwingi ndani, maana nawaona nyie. Amen. Sasa nataka nirudie tena. Ninapotoa unabii andika kwenye karatasi. Narudia tena, ninapotabiri ufanyeje? Uandike kwenye karatasi ili usife kifo ambacho uliambiwa halafu ulisahau. Amen. Nawapongeza wote wa Tanzania, lakini pia nawapongeza Watanzania wote kwa kubaki na amani yetu, kubaki na amani yao. Amen. Unajua Biblia inasema heri mbegu kavu pamoja na utulivu kuliko nyumba yenye karamu pamoja na magomvi. Kwa kusema hivi nataka kusema nini? Ni heri tuitwe maskini lakini tuna amani, kuliko kuwa na magari na mikokoteni na maroli na nini alafu tunakimbia kila kona. Hatutaona faida ya utajiri, hatutaona faida ya kuwa Watanzania. Na wakati mwingine unaweza kusema unadai haki na haki yenyewe ukaipoteza.